Waishi wako huru katika nchi yao na wawe na maisha ya kibinadamu. Mumeelezwa hapa hali halisi ya mambo kwamba hata mlo mmoja mmoja Wazanzibari wana shida nao, na tunajidai tumepata uhuru miaka 60 sasa, lakini viongozi wote waliopita wameshindwa kutusaidia kuweza kuwa na hakika ya chakula. Sisi tunaandalia mazingira miaka 60 ijayo utakuwepo. Kwa hivyo tunataka mtuamini, na kule kwengine nilishawahi kusema tusitizame hapa tulipo, tutizame miaka 60 iliyopita. Kina Babu Duni tukiwa chuoni, wazee wetu walipata tabu, wakatulea, tumepenya hivyo hivyo. Angalau wakati ule ulikuwa ukifika unaweza kupata ndizi mbivu migombani. Tumefika leo tunaitwa viongozi, lakini miaka 60 imeshapita, tuko hapa. Sisi tunasema hiyo miaka 30 au 10 ijayo, watoto wetu, wajukuu wetu, vilembo vyetu vitakuwaje huko? Kwa hivyo mnavaa darubini, unajua ile unaochungulia ile. Inshallah Mungu atatufikisha kwenye maisha hayo. Sasa sisi viongozi wenu tunataka mtuamini kwamba hayo ya kufika huko kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili, tutaisimamia kwa juhudi zetu zote, kwa nguvu zetu zote, na kama mlivyokwisha kuzoea, tumepata tabu, lakini tumesimama bila kujali tabu hizo. Viongozi wenu wengine wamefungwa, wengine wameteswa, wengine wameambuliwa kesi za kubambikizwa, lakini tukitoka viongozi wenu tumesimama, tunasema ACT Wazalendo, kazi au safari iendelee. Msisahau ni ACT ambayo ndiyo imeshiriki mwafaka wa kwanza ukadharauliwa, mwafaka wa pili ukadharauliwa, mwafaka wa tatu akasimama jamadari wetu, Mungu amrehemu, na Mheshimiwa Amani, wakaleta maridhiano, tukenda kwenye kura ya maoni, ikaja serikali ya umoja wa kitaifa. Ni uongozi huu huu wa ACT umesimamia yote hayo. Kwa hivyo tuaminini, tuaminini kwamba yanayokuja tutayafanya. Jengine, tumenyang'anywa uchaguzi 95, tumenyang'anywa uchaguzi 2000, tumenyang'anywa 2005, 2010 tukapata serikali ya umoja wa kitaifa, 2015 tukanyang'anywa tena, 2020 balaa na vifo. Lakini bado baada ya yote hayo ni sisi tulioanzisha maridhiano na tukamwendea Dr. Hussein kwamba pamoja na yote yaliyotokea tumekuja kwa maridhiano ya kweli, sio kaka nridhia. Tuaminini kwamba bado kazi hiyo tutaifanya na tuna hakika Mungu atatufikisha tunakokwenda. Ndugu zangu, tumeonyesha kwamba tunaweza. Kwenye serikali ya Dr. Shein tulipeleka mawaziri 9. Mawaziri wale walikuwa ni murwa, wenye uwezo, wenye kufanya vitu vyao. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Mazrui hapa akaitoa karafuu mpaka kila shilingi 100 mkulima wa Pemba anapewa shilingi 80. Ni mawaziri waliokuwa wamekubali kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Hivi sasa pamoja na ugumu wa kudaiwa, maana wamekubaliwa, si kwamba hatuna uwezo, wamechukua watakacho, wakatupa mawaziri watatu Dr. Hussein, wala hazuiliwi bwana kwamba atupe mawaziri 4 au 5, madaraka hayo anayo, lakini nafsi yake tu, sijui kama ile aliyosema makamu ya paka shume, sina hakika. Mawaziri watatu au makamu wa kwanza mmoja na mawaziri wetu wawili wa afya Yule wa biashara. Lakini bado hata yeye Dr. Hussein amesema hadharani kwamba mawaziri nilioletewa na ACT Wazalendo ni mawaziri wa kweli, na amekuwa akiwasifu jahara shahara.
Pigia makofi.
Tunawataka mtuamini kwamba hivyo tunavyovifanya na vilivyotokea tutavifanya vizuri zaidi kama 2025 tutapewa madaraka. Tunaomba mtuamini kwamba kazi hiyo tutaifanya. Tunataka Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili chini ya uongozi wa ACT Wazalendo. Sasa kitu kimoja kinachonisikitisha, huyu bwana huyu Dr. Hussein juzi baada ya mkutano wa Nungwi amekuja hadharani, anaanza kujitetea na kujibu hoja zile nyingine Babu Zito atazieleza, lakini katika kuzungumza Dr. Hussein akasema mkutano wa Nungwi haukuzungumza habari ya amani. Amani Dr. Hussein unayo wewe mikononi na masomi wako. Mheshimiwa Dr. Hussein, tumefanya uchaguzi Konde, tumefanya uchaguzi Pangani, tumefanya uchaguzi Kinuni, bado tumefanya uchaguzi Amani, jimbo la Amani juzi, bado mfumo ule ule wa kina Faina unaendelea, na mote humu tumefanyiwa vituko kama kwamba wewe huko madarakani. Lakini kama hilo halitoshi, kinachonisikitisha Dr. Hussein, utapataje amani bila haki?
Haipatikani.
Bila haki amani itatoka wapi? Tunachokuomba wewe ufanye haki, amani itakuja wenyewe. Lakini Dr. Hussein, mpaka leo unafuga mazombi na ushahidi upo. Umekerwa na Bwana Shamte, umekwenda kuchukuliwa na mazombi. Bwana Shamte kasema aliweza kusema kama ni mwanachama wa CCM ni kama mwananchi. Wewe baada ya kuudhika Dr. Shein ukatuma watu wakwenda wakampiga, wakampeleka Sikidugu vitunguu, wakamfanya walichokufanya. Leo mzee Shamte hata salamu aleikum anaogopa kusema.
Wakisha wasema ni watu wasiojulikanwa.
Dr. Hussein, unafuga mazombi. Kama Shamte ameweza kupigwa mwanachama wako, unangojea kina Babu Duni wakukosee naye watumie mazombi? Dr. Hussein, vunja makambi haya kama wewe kweli una nia ya kujenga umoja na maridhiano.
Ni makofi babu huyo.
Wananchi, hivi sasa nimeshaletewa habari na wale wanaotupenda kwamba ameanza kufuga humo humo, anamweka makambi za miaka mingine, wanaanza kupelekwa vijana maskini, watoto wa kimaskini na kutumiwa. Vunja makambi, jenga umoja, jenga maridhiano. Wewe umepata nafasi, umepata serikali mikono miwili, una nafasi ya kuibadilisha Zanzibar. Wewe ndio mwenye hatamu za dola. Mheshimiwa Ruto hapa Kenya, baada ya kuapishwa haikufika wiki mbili, yule Mheshimiwa Kenyatta alikuwa na genge pale Ikulu kama hili la kina Dr. Hussein, akasimama dhahiri, akavunja na akawapa haki zao, akamwambia haya, nendeni katafuteni hongo mlime huko. Wewe Dr. Hussein bado unayafuga mazombi, ungoja uyatumie? Haifai bwana. Sisi tumefungua mikono miwili kuja kwako kutaka kujenga umoja, maridhiano na mamlaka kamili ya nchi hii. Tafadhali, tafadhali tumia fursa ulionayo kujenga umoja wa Zanzibar.
Baada ya kuendeleza hasama. Kinachotufanya tuwe tayari sasa kukwambia majukwaani, kwa sababu tuna nia njema ya nchi hii. Tunataka kuhakikisha mateso waliopata Wapemba na Waunguja, lakini hakuna walioshindwa Wapemba. Kila teso Wapemba wanapata, kila aina, kuuliwa wanauliwa, kuteswa wanateswa, na umasikini wao ni nambari 1.
Ndio jalao, ndio jalao hili, ndio jalao Wapemba mzee, ndio jalao.
Mungu atusamehe. Lakini tunachojaribu kufanya ACT Wazalendo, mateso, mauaji yaliyotokea miaka yote yasitokee tena 2025. Tufanye uchaguzi ulio huru, wenye kuheshimika na wenye kukubalika. Anayeshinda apewe kuongoza nchi, na inshallah ACT Wazalendo itaongoza nchi hii.
Wajua hawapati kitu, wajua hawapati kitu.
Kwa hivyo ndugu zangu, ninachoomba kukwambieni, timu ile mnaiona pale mbele ni timu iliyoamua kujenga Zanzibar mpya, Zanzibar moja na yenye mamlaka kamili, tukishirikiana na vyama vingine vile vitakapoona ukweli huu, ili 2025 kwa uji, kwa mrija tunaita uji kwa mvua, tuweze kuingia madarakani, tujenge nchi hii kama Wazanzibari, na inshallah Mungu atatufikisha huko, maisha ya Wapemba, maisha ya Waunguja yabadilike.